Mtazamaji wa Jay Media, hii leo tumefika katika shamba jingine la mkulima wa zao la parachichi, na hii leo tunaangalia zaidi uvunaji wa zao la parachichi. Tuko hapa katika mtaa wa Nazareti. Lengo kubwa ni kukutana na mkulima huyu ambaye leo hii anatoa mafao yake shambani kwa ajili ya kupata fedha. Zao la parachichi limekuwa likitajwa kama mkombozi mkubwa katika maisha ya wakulima wa zao hilo hivi sasa, na tayari watu walio wengi mkoani Njombe wameanza kuwekeza katika zao la parachichi. Ongozana nasi Jay Media, tutapita kuzungumza na baadhi ya wachumaji wanaofanya shughuli za uchumaji katika shamba hili, lakini pia tutazungumza na wanunuzi wa zao la parachichi mkoani Njombe hii leo, ambapo ndani ya wiki hii watakuwa wakihitaji kuvuna tani zaidi ya 80 ya zao la parachichi hapa mkoani Njombe. Kwa mara nyingine tena Jay Media tunaendelea kushuhudia juu ya umuhimu wa zao la parachichi na namna ambavyo wakulima mkoani Njombe wamekuwa wakiendelea kunufaika na zao hili. Mara baada ya kufika katika shamba hili, tumefika katika ofisi za asasi ya Nishida ambayo imekuwa ikiwasimamia wakulima wa zao lenyewe la parachichi, ambapo hapa tumekutana na mkurugenzi wa asasi hiyo ndugu Frank Msigwa ambaye anaelezea ni lini wameanza kufanya mavuno, huku akitanabaisha ujio wa mnunuzi wa parachichi anayefahamika kwa jina la Kabura Enoch kupitia kampuni yake ya Romeo Impex Limited. Frank Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa asasi hii anasema mara baada ya kumpata mnunuzi wa zao hilo wamepewa ofa ya kukusanya tani 80 za parachichi mkoani hapa, huku akikiri kuwa mwitikio umekuwa mkubwa kutoka kwa wakulima wa zao lenyewe la parachichi.
Kwa mwaka huu 2020 sasa hivi ndio tuko kwenye mvuno kama wa 6 au wa 8 hivi, kwa sababu tulianza Disemba, tumekuja Januari na tumeendelea, lakini hapa nyuma kidogo tulikuwa tumesimama kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo sasa hivi kuna kampuni inaitwa Romeo Impex, ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ya Mtanzania mwenzetu, ametupatia oda tani 80. Kwa hiyo ndio tupo tunazikusanya hizo, na hizo tani 80 inabidi tuzikusanye kuanzia leo mpaka Ijumaa. Mzigo umeshatosha tani 80 uweze kusafiri kwenda nje ya nchi. Wakulima ambao wenye matunda yamekomaa saa hizi, basi tunaomba wafike kwenye ofisi za Nishida. Hii ni ofisi yao, basi waje waripoti kama wana matunda sehemu gani. Sisi tutafanya jukumu la kumtafuta mnunuzi ili aweze kununua hayo matunda. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na baada ya kutangaza kwenye vyombo vya habari mbalimbali, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na kwa siku hii ya leo, yani tunategemea kupata tani 30 kwa siku ya leo, na kesho pia tunategemea kupata tani 30, huenda kesho kutwa tukamaliza tukatimiza hizi tani 80. Kipaumbele sana ni kwa wale watu ambao ni wanachama wa hii asasi, lakini pia tunanunua na kwa wengine ambao sio wanachama, na hii itawavutia na wao kujiunga kuwa kwenye huu mwavuli wa Nishida.
Heri Nyagawa ni afisa masoko katika asasi hii ya Nishida. Yeye anaeleza namna soko lilivyofunguka kwa sasa katika zao la parachichi.
Mwaka huu tumezalisha zaidi ya tani 256,000 mpaka sasa. Na mwaka jana mpaka msimu unaisha tulikuwa tumeshazalisha kama tani 150,000 hivi. Kwa hiyo unaona mwaka huu umezidi kuliko mwaka jana. Kwa hiyo na wakulima wanazidi kuongezeka, kupanua mashamba na kuboresha matunda. Ndio maana tunazidi kupata hizi tani zilizozidi. Leo tunafanya mavuno, tumepata mnunuzi ni mzawa huyu. Ana kampuni yake inaitwa Romeo Impex. Amekuja kutuletea kama kontena 4 hivi, tuseme kama tani 80 ambazo tutavuna wiki hii. Hizo anazokifanya ametuingizia pesa kwenye akaunti yetu ya wakulima kama milioni 140 hivi. Then sisi tunaanza kuchuma, tunamkabidhi mzigo.
Kabura Enoki ni mnunuzi wa zao la parachichi mkoani Njombe kutoka jijini Dar es Salaam kupitia kampuni yake ya Romeo Impex Limited. Anaeleza namna biashara ya zao la parachichi ilivyofungua milango kwa wakulima walio wengi hapa nchini hususan mkoani Njombe, huku akikiri kuwa parachichi ya Njombe Imekuwa ikikubalika sokoni hasa katika mataifa ya Ulaya ambako amekuwa akipeleka zao hilo.
Mahitaji ni makubwa sana, hata tuwe Watanzania milioni 1, lakini bado yani hata tuwe wafanyabiashara milioni 1 wa Kitanzania, tupeleke soko labda huko Europe, hatuwezi kulimaliza soko. Labda tukiangalia hata jirani zetu wa Kenya ndio wameweza kupenetrate zaidi kwenye soko la international kwa ajili ya matunda au perishable goods hizi kama mboga mboga, vitu kama hivyo. Kifupi naweza kuisemea kwamba ili soko la matunda hasa parachichi letu la Kitanzania linapendwa sana, linasifika sana, japo linasifika likijulikana ni la Kenya, sio la Tanzania. Kwa kweli nilikwenda Spain nikakuta kuna matunda yameandikwa, maboksi yameandikwa made in Kenya, yale matunda yanaonekana ya Kenya, lakini mimi nayajua ni ya Tanzania. Nikaenda Dubai nikakuta vitu vingi vinaonekana ni Kenya, wakati Tanzania pia tunavyo, lakini nikaja kugundua kwamba hata Wakenya wanakuja kuchukua nchini kwetu wanapeleka huko kwa kupitia bendera yao ya Kenya. Kwa hiyo na imani kwamba Watanzania tukikaa vizuri na pia wakulima wakasaidiwa kuelimishwa, kwa sababu kuna challenge ambazo nimeziona kwa kifupi sana. Kwa huu muda mchache ambao nimekuwa hapa Njombe, nime experience kwamba mkulima hapo nyuma alikuwa yeye anaangalia kupata pesa, kutengeneza profit. Hamwangalii yule mnunuzi. Yeye anachojali atoe shambani matunda mengi, auze apate pesa nyingi. Lakini kumbe hajui anajiblock yeye mwenyewe. Unajua ukitoa matunda mabaya ukanipa mimi na mimi nikasafirisha, okay, nitachambua kiasi, labda umetoa tani 2 zote ni reject. Kwa hiyo nitachambua, nitajitahidi kuokoa ile pesa yangu, tutapeleka huko Ulaya, lakini tayari sifa ya Tanzania tutakuwa tunaiua kwa kuonekana kwamba Tanzania haina matunda mazuri. Kumbe ni mkulima yeye anadhani anapouza kila kitu na zile reject ni sawa, kumbe anajiblock yeye mwenyewe market yake. Kumbe angenipa mzigo mzuri kwa bei nzuri, nikaweza kujitangaza au kuitangaza tunda letu la Tanzania na kuitangaza nchi yetu, tungeweza kufika mbali kama wenzetu wa Kenya walivyofanikiwa. Hata duniani sasa hivi Njombe au parachichi la Njombe linaeleweka kwamba ndio zuri kuliko Tukuyu, kuliko Mbeya. Kwa sababu Mbeya nafikiri ni nature ya ile sehemu inafanya kunakuwa kuna doti doti nyingi sana. Yaani kunakuwa kuna matunda mara nyingi yanakuwa reject ni nyingi sana kuliko Njombe. Nafikiri ardhi ya Njombe nafikiri inaweza kuhimili au ina ubora zaidi au hali ya hewa. Sio kwa nini Hass. Hass inategemea na nchi. Hasa hizo nchi nilizokutajia kama Europe. Europe kote wanachukua Hass. Fete hawaichukui sana kwa sababu nafikiri haina mafuta ya kutosha kama ilivyo Hass. Hass ina mafuta mengi sana. Kwa hiyo ina maana hata kama unazalisha bidhaa utapata mafuta mengi na ni bora. Na nafikiri sijaichunguza, nadhani hata kwenye vitamins inaweza ikawa ina vitamins bora au nyingi kuliko fete. Na pia kuna opportunity nyingine kwenye Hass. Hass inachelewa kuoza. Hata sisi tukisafirisha mzigo ambao unachukua siku 30 kwenye meli, kwa hiyo tuna uhakika, hatuna wasiwasi, tunalala usingizi. Lakini kwa fete kama imekomaa vizuri, yani ikiondoka container huku unawaza kwamba inaweza ikafika imeoza.
Watu wengi wamekuwa wakihoji ni bidhaa zipi ambazo zinazalishwa na zao hili la parachichi ambalo limekuwa likinunuliwa kutoka nchi za Afrika Mashariki na kwingineko duniani kupelekwa katika nchi za Ulaya. Kabura Enoch anaeleza matumizi ya zao la parachichi katika nchi za Ulaya.
Parachichi asilimia kubwa hizi zinazokwenda Ulaya, kuna ambazo zinazalisha mafuta ya nywele, kuna ambazo zinazalisha mafuta ya kula, kuna ambazo zinazalisha kama sauce ya kula, wanakula na crisps, kama crisps. Yes, wanakuwa wanatengeneza ile sauce, kwa hiyo wanakula pamoja na ile, wanatengeneza vitu vingi kwa kweli sana sana. Na pia kwa juice ina matumizi mengi sana.
Wakulima wa zao lenyewe la parachichi wanazungumziaje ujio wa mnunuzi huyu ambaye anahitaji tani 80 ndani ya wiki moja? Lakini pia wanaeleza namna ambavyo zao la parachichi limekuwa msaada katika maisha yao.
Mtazamaji wa Jay Media, nyuma yangu ni wakulima wa zao hili la parachichi wakiendelea na shughuli hapa katika shamba la mkulima. Tuko hapa kuzungumza nao kuweza kufahamu namna ambavyo wao kama wachumaji katika shamba hili wananufaika vipi, lakini pia tutazungumza na wazalishaji wenyewe wa zao la parachichi wanazungumza nini juu ya kilimo hiki cha parachichi ambacho kimeonekana kuwa mkombozi kwa wakulima walio wengi mkoani Njombe.
Mimi ni Marcus Ngole au kwa jina jingine Mwangwala Fanga Fanga. Ninaishi mtaa wa Nazareti na hili shamba nimelima kwa miaka 9 10 toka nimepanda. Lakini wakati napanda wakati huo, yaani nilikuwa tuseme sikuwa na idea kama sasa mbele kutakuwa na faida kiasi hiki. Kama ni hobby tu. Lakini nadhani mwishoni ndio maana ukiangalia upandaji wake kidogo halijakaa katika mpangilio mzuri. Kwa nadhani baadaye ndio elimu ikaja kwamba matunda haya ni faida. Ikabidi nianze kuyaboresha, aidha mengine kukata, kuchukua aina mbegu mpya ambayo ni hasi, kufanya kuboresha, ngoja si yote niboresha. Kwa kifupi ni hivyo. Sasa jana nadhani juzi ndugu Frank aliniambia kwamba sasa kuna watu anahitaji matunda. Kwa sababu basi aje, na ashafika ndugu Nyagawa hapa kama mbili hivi. Asubuhi ndo akaleta watu hapa. Wamekuja, nimeshirikiana nao hapa. Kwa kweli nadhani naona kama nimechelewa wakati. Nilikuwa nimeshakuwa na nimefahamu mapema. Lakini kwa sasa kidogo ninaona kinanipa angalau. Kwanza hakinikibize. Cha msingi ukiwa na miche michache angalau kijitahidi kuwepo shambani. Au kwa kazi ndogo ndogo. Nadhani kinanipa maisha.
Hapa sasa hizi baada ya kuchuma matunda nakata vikonyo. Kukata vikonyo tunazingatia kwamba tukate vikonyo vizuri ili tusiweze kukata vikonyo vibaya ili tusiharibu matunda. Ni kwamba kama mtu hajui tunamuelekeza jinsi ya kushika tunda na baada ya hapo kushika mkasi na kukata. Madhara yapo kwa sababu usipozingatia unaweza ukakata tunda vibaya na muda mwingine unaweza ukakata vidole. Yaani kwamba ukikosea kukata tunda haliwezi kwenda sokoni kwa sababu kuna sehemu ukikosea kama hapa juu ukikata vibaya hiki kitoka ikienda sokoni halitaweza kuuzika kwa sababu hapa wakati anasafirishwa anaweza kaingia yale maji ya ambayo kwenye friji inavyosafirishwa. Kwa hiyo akiingia maji hapa pataanza kuoza. Kwa hiyo likafika sokoni tunda limeshaoza.
Mimi naitwa Lawino Msalilwa. Mimi naajiriwa na hawa wakulima wa parachichi japo kwa mwaka mara moja. Kama hivi mnavyoniona, hali yangu haikuwa nzuri, ila nanufaika nao kwa sababu wananipa ajira na naweza kuendesha maisha yangu. Hata mimi pia kwa umri huu nilionao, nikifanya kibarua kwa mtu mwingine naweza kwenda kuandaa na mimi shamba langu. Pia nimeandaa kama miti 100 niliyofanikiwa kuiandaa baada ya kuwa nimefanya vibarua kwa wakulima walioanza. Wakati wa kuchuma tunazingatia ubora, ukomavu na ukubwa wa tunda. Yaani ukubwa wa tunda kumaanisha gramu zinazotakiwa kwenye kilo. Changamoto tunayoikuta, matunda yanaweza yakawa likiwa juu ya mti halionekani vizuri, kama lenyewe labda lina dosari, labda limeliwa na mdudu au limefanya nini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tunaiona wakati wa uvunaji, baadaye unapolalamikiwa na bosi wako aliyekuajiri.
Tunavyozingatia katika ununuzi wa matunda, matunda yanatakiwa yawe na rangi nzuri, yasiyokuwa na makovu wala fungus.
Ni ukweli usiopingika kwamba zao la parachichi ikiwa limelimwa katika ustadi unaotakiwa, una uwezo wa kufanya mavuno zaidi ya mara 5 kwa mwaka. Hii ina maana kwamba mkulima wa zao la parachichi ataendelea kunufaika ndani ya mwaka kwa awamu 5. Jay Media itaendelea kukushuhudia mengi katika zao hili la parachichi ambalo limegeuka kuwa lulu hapa nchini hivi sasa, hususan wananchi wa mkoa wa Njombe ambao wanakiri kuendelea kunufaika na uwepo wa zao hili. Mpaka wakati mwingine, Jay Media, endelea kutufuatilia kwa habari na makala mbalimbali kama hizi zinazohusu kilimo, hususan katika zao la parachichi.